Chum TV Online, usisahau kusubscribe, kushare na kulike.
Tunatafuta wanafunzi wa mziki, na nikisema wanafunzi sio lazima uwe mwanafunzi, lakini mtu ambaye anataka kuingia kwenye sekta ya mziki. Kwa hiyo kama ni artist, mwimbaji, mtunzi, production, au hata kama mtu mwenyewe anataka kuingia kwenye management ya mziki, kwa sababu ukiangalia industry yetu ya mziki na tukitaka kuijenga, huwezi kusema tu tukajenga wasanii. Sasa ukijenga wasanii, mnajua wasanii, lakini nani atawaendesha wasanii? Nani atawatengenezea nyimbo? Who's going to produce? Kwa hiyo yani, ukiangalia industry lazima uangalie uwekeze kwenye sehemu mbalimbali. Kwa hiyo fursa hii kwa sasa hivi, kwa sababu ni mwaka wa kwanza, tuna sehemu 20 tu, lakini mambo yakienda vizuri, natarajia British Council tutaendelea kufanya nao kazi na bila shaka inaweza kuwa kitu kikubwa zaidi. So nimejiintroduce kama Ongala Music na our collaboration with British Council. The main thing British Council wanataka kufanya ni kutengeneza tools ambazo zinaweza kuwasaidia wasanii au watu wanaofanya kazi kwenye sekta ya sanaa. Kwa hiyo kwenye masuala ya biashara, kwa sababu sanaa, yes, wote tunapenda sanaa na tunapenda kufanya, lakini kama huwezi ukajenga kitu ambacho ukapata riziki ya kupeleka nyumbani, mara nyingi utakuwa tu unafanya sanaa lakini hauna kitu mfukoni na maisha hayataenda. Kwa hiyo kujifunza biashara ya mziki ni kitu cha maana sana. Actually, ukiangalia wasanii duniani wanaojulikana na wanaofahamika zaidi, mara nyingi ni wale wasanii ambayo wameelewa biashara ya mziki. Sio lazima ni wale wasanii wenye vipaji bora. Unaweza kuwa una kipaji balaa, lakini mwisho wa siku kama hujielewi kama msanii, kama hujui biashara ya mziki, utaendelea kusota kila siku. So British Council wanataka sana kuinvest kwenye capacity building na kujenga hizo tools za business, the business of music. Sawa, kwa nimeongea kidogo, baadaye tukishatambulishana tutaingia workshop kidogo, kwa hiyo mtapata kionjo ambacho kitawaonyesha kama tukifanya hii program tutakuwa tuna vitu kama aina gani. Kwa hiyo mtapata kionjo. Lakini nisitaki kuongea sana. Open call pia tutaipitia kwenye projector kwa sababu lazima muingie mtandaoni muapply. Alafu deadline ni tarehe 9 March. So naona kama nimeongea zaidi. Gilda, naomba nikukaribishe hapa DCMA pia, na utuambie kidogo what British Council inafanya Tanzania.
Nashukuru kwanza wote mmeweza kufika na kutupa nafasi kwa ajili ya kulaunch hii program. Lakini kikubwa British Council imekuwa Tanzania karibu takriban miaka 90 sasa hivi, na British Council haifanyi tu kazi na kwa Tanzania bali iko nchi 100 worldwide. Na pia tuna programs tofauti tofauti ambayo moja ni TVET. Hiyo TVET ni tumefanya partnership between British Council na VETA Colleges, na main aim ni kufanya training ya vocational training. Wengi wenu mnajua VETA, si ndio? Na pia tuna mitihani, tuna conduct mitihani pale British Council ambayo ni mitihani ya ACCA, NEBOSH na mitihani ya IELTS. Wale wengi wenu mnajua watu wakienda nje kusoma kuna mtihani professional exams ambazo mtu anahitajika kufanya. Kwa hiyo tunafanya pia huo mtihani unaitwa mtihani wa IELTS. Financial year ya mwaka jana, I mean financial year 2023 to 2024 tuliweza kufanya mitihani takriban 2300. Kwa hiyo tunawakaribisha British Council sio tu kwa ajili ya, of course I do support arts kwa wakati huu, lakini mimi nipo kwenye idara ya procurement. Lakini pia tumefurahi sana British Council kulaunch hii program na kufanya kazi na Ongala Music kwa ajili ya hii program, na of course itawapa vijana nafasi nzuri kama ilivyosemwa before na Aziza kwamba unaweza ukawa msanii lakini mwisho wa siku kama hujui the techniques of kufanya usanii, maanake itakuwa ni vigumu regardless ya kwamba una hicho kipaji. Kwa hiyo tunafurahi sana kuwa na hii program and we hope kwamba italeta Vitu vizuri na itakuwa ni program endelevu ili kusaidia vijana. Asanteni.
Jina langu Halda Alkanani, ni mkurugenzi wa chuo. Nimefurahi sana leo kupata fursa hii kuja kufanya launching ya hii program hapa DCMA, ambapo ndio kitovu cha wasanii wanafunzi ambao wanasoma mziki. Kwa hiyo itakuwa ni fursa kwao nzuri kusikia na kupata kuelewa kuhusu hili swala la hii product, program ambayo itakayoanzishwa. Dhow Countries Music Academy ni chuo cha muziki ambacho kimeanzishwa miaka 23 iliyopita. Tunatoa mafunzo ya muziki, tunafundisha muziki mbalimbali, vyombo mbalimbali vya muziki, na tuna program ya certificate na diploma ambayo kwa sasa tunaendelea na only certificate kutokana na changamoto za kifedha. Tunafanya maonyesho mbalimbali ya wanamuziki wetu na tunafanya workshops na tuna outreach programs ambapo tunafanya masomo kwa wasanii ambao hawawezi kupata fursa ya kuja mjini, tunawapata, tunaenda kuwafanyia mafunzo. Mbali na hayo, pia tunafanya mashirikiano na taasisi mbalimbali ambazo zinakuja hapa chuoni kwetu kufanya mashirikiano, mabadilishano, na pia tunafanya mambo mengi. Almost tangu chuo kimeanzishwa tuna wanafunzi 3,100 na kadhalika ambao wanapata mafunzo hapa na wamehitimu, na wapo wengine ambao wanaendelea kufanya mafunzo. Chuo chetu kinatoa fursa ya ufadhili, lakini kutokana na changamoto mbalimbali tunakuwa tuna wauliza wadau mbalimbali kusaidia wanafunzi, kwa sababu most of the students they cannot afford to pay their own tuition fees, so we have to look for the donors to support the students. So napenda pia kutoa taarifa hii kwa wadau wapenzi ambao wanaweza kusapoti chuo kuweza kuwasaidia wanafunzi waweze kuendelea, manake wengi wanao vipaji, lakini unakuta wanakuwa na changamoto hizi za kuweza kulipia masomo yao na kuendelea. Mpaka hapo napenda kuwashukuru nyote mliohudhuria katika hii ufunguzi rasmi na asante sana.